Na mpenzi mtazamaji, imekuwa muda mrefu sana tangu tulivyozungumza na Hondwa Mathias, lakini ye mwenyewe alizungumza akimtaja kuwa anamkubali sana Emmanuel Mbasha, nasi hatukusema tuishie hapo, tukachukua muda mwingi zaidi kumtafuta, lakini leo hatimaye tumepata appointment na tumeweza kukutana naye tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Kaka, habari za siku kaka?
Naam. Njema kabisa kiongozi, habari yako?
Nzuri kabisa. Ngumu sana kukupata kaka, nini shida?
Ni kutokana labda na ratiba zangu zinavyokuwa na majukumu ambayo nakuwa nayo yanakuwa yamenibana kwenye biashara zangu na mambo mengine mbalimbali ambayo yanakuwa ni mzunguko ya kila siku katika kutafuta maisha.
Aha, tulikuwa tumezungumza na moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili Hondwa Mathias, na katika mazungumzo na yeye alikutaja akionyesha kukukubali sana, na tukasema leo tuje tuzungumze na wewe moja kwa moja utuambie, maana Hondwa alisema moja kati ya watu ambao wanampa sapoti sana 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 ni wewe, akasema kaka ya Mbasha.
Amen. Kwanza mimi ni fly kwa kama mtumishi mwenzangu mwimbaji wa nyimbo za Injili Mathias Hondwa ananikubali, na unajua mtu kumkubali mtu mara nyingi inakuwaga ni ngumu, lakini mtu kama anaweza kusema kwenye media kwamba anamkubali fulani inaonyesha ni jambo jema, amenithamini na kuniheshimu na kuona pia uwezo wangu. Kwa hiyo namshukuru Mathias Hondwa, Mungu ambariki sana. Yes.
Kuna moja kati ya nyimbo ambazo amezifanya ya Hondwa Mathias inaitwa Uinuliwe. Naamini kwamba umeisikia. Ukakizungumziaje ngoma hiyo?
Mi binafsi naweza nikasema Mathias Hondwa ni mwimbaji mzuri, ni mtumishi wa Mungu, anaweza kuimba, anaimba vizuri sana na ana kalama hiyo ya uimbaji na ninamkubali. Lakini pia ana uwezo mzuri wa uandishi, maana anaandika vizuri nyimbo nzuri na nyimbo zake zote ukizisikiliza ni nyimbo nzuri kiukweli, zina nguvu za Mungu kabisa kabisa. Ukisikiliza unajua kabisa huu ni mwimbaji mzuri. Amen. Alafu kingine ni mwimbaji ambaye anakuja sasa, alikuwa make hajatoka, yani ndo tuseme anatoka sasa hivi. Sasa kwa ambao wameshamsikia wanamfahamu kabisa uwezo wake, wanasikia nyimbo zake zilivyo ni nzuri, lakini naamini kabisa atakuwa mwimbaji mkubwa sana na huduma yake itafahamika kutokana kwamba tayari ana uwezo mzuri na amerekodi nyimbo nzuri, audio nzuri kama hii Uinuliwe ni nyimbo nzuri sana. Mtu yote akiangalia YouTube tu au sehemu yoyote kama nayo kwenye simu akaisikiliza, anaona kabisa huyu mwimbaji atakwenda lazima level nyingine, level ya juu sana. Kwa hiyo naamini katika hilo na najua kabisa huduma yake itakuwa kama ambavyo zingine zimekuwa za waimbaji wengine na huenda ikavuka kabisa.
Aha, tuje kwa upande wako. Tumezungumza na Hondwa, amekuzungumzia mengi, lakini tuangalie kwa nini umekuwa na moyo kuweza kusaidia waimbaji ambao wanaibuka kwa nyimbo za Injili tofauti na tunavyofahamu waimbaji maarufu wakubwa zaidi ambao wana majina makubwa hapa Tanzania, lakini wewe umekuwa pekee. Ni kwa nini?
Labda ni Mungu moyo ambao amenipa huo. Mimi nimekuwa na moyo wa upendo tangu muda kusaidia wenzangu kwa namna yoyote, iwe kwa ushauri, iwe kwa chochote kile ambacho naweza nikakifanya. Huwa sio mchoyo. Kwa connection, kuna hichi, kuna hichi, huwa ni mwepesi kumsaidia mwimbaji yoyote yule. Unaona? Kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba katika kipindi cha nyuma huko nilikuwa nasaidia hata kuna waimbaji ambao nimewasaidia kama akina Peter Sima, yule ni kipofu, alikuwa Singida haoni kabisa. Nilikutana naye akanisimulia historia ya maisha yake, akanielezea alikuwa anapita maisha magumu sana, kuna wakati mgumu sana. Ananisimulia kwamba kwa mwaka akitafuta pesa akazikusanya kusanya, kwa mwaka alikuwa na uwezo wa kufikisha 30,000 mpaka 20 au 50 amepata sana. Sasa piga picha, kwa mwaka mtu anakusanya 50,000 mwaka mmoja mzima. Alikuwa na wakati mgumu sana, maana maisha yake yote ilikuwa ni ya kuomba kuomba, lakini wakati huo huo alikuwa na kalama ya uimbaji, anaweza kuimba na ametembea sehemu nyingi sana akiwaomba watu wamsaidie kwenda studio, lakini hakuna ambaye alijitokeza. Wote walikuwa wakimdharau kutokana kwamba haoni, yuko nje ya nyumba tu anakaa pale. Lakini nilikutana naye nilipoenda mkoani, akasikia nipo hotelini, akanifuata pale aliposikia redioni niko, akaja nikaambiwa natafutwa na bwana Peter Sima. Nikatoka nje nikamsikiza, bwana unasemaje? Akanieleza, bwana mimi na miaka zaidi hata ya 10 natafuta kurekodi, sijawahi kurekodi, naomba unisaidie mtumishi. Yaani msaada wangu mimi nauona ni wewe sasa, yani wewe ukinitosa hapa mimi naona ndio basi nitaendelea na maisha yangu yale yale, ndoto zangu za kumtumikia Mungu zitakuwa hazijatimia. Nikamsikiliza, nikamwambia nitakuleta Dar es Salaam. Nikafika Dar es Salaam, nikamtumia pesa, akaja Dar es Salaam akarekodi Na sasa hivi ana album imekamilika audio na amefanya video imekamilika, na sasa hivi ni mwimbaji ambaye Peter Sima anaalikwa sehemu nyingi. Na Mungu alivyo mwema sasa. Ndio maana nampenda Yesu. Yani kiukweli hali yake ya maisha imebadilika, sasa hivi kajenga nyumba ya bati, sasa hivi ana maisha mazuri, sasa hivi yuko vizuri, anavaa anapendeza. Kwa hiyo na wengineo wengi ambao nimewasupport, kwa hiyo wapo wengi. Kwa hiyo nina moyo huo wa upendo kwa waimbaji wenzangu sana.
Tuje kwa waimbaji wadogo hawa na umeshatangulia sana kwenye game huko mbele. Sasa hivi tukisema Mbasha, Tanzania nzima inaelewa tunazungumza nini. Hao waimbaji ambao wanachipuka sasa, wapi unaweza ukawaelekeza ukasema bana, ukifanya hichi umetoboa?
Mimi naamini kwa kuwa tumeokoka na huu ni mziki wa Injili, mimi naamini katika maombi, lakini kingine lazima uwe na pesa ili uweze kwenda studio urekodi, lakini kingine lazima utunge nyimbo nzuri, na ukitunga nyimbo nzuri lazima umshirikishe Mungu katika maombi, pamoja kwamba inahitajika sana pesa katika mziki wetu, hilo sio la kuficha. Huwezi kufanya audio kama huna pesa na huwezi kufanya video kama huna pesa. Kwa uwe na pesa vyote uweze kuvikamilisha na huduma yako iweze kuonekana. Na pia hata kupushi audio iende mbali, kufanyaje ni pesa inatumika, kutuma sasa hivi Arusha kwenye basi au kwenye nini ni pesa, kila sehemu ni pesa. Kwa hiyo na washauri waimbaji wadogo wajitahidi katika hilo, waliangalia kwa umakini sana.
Je, katika albamu hii ya Ondwa kuna nyimbo yoyote ambayo umeshirikiana naye au una mpango wowote wa kufanya nyimbo yoyote na Ondwa Matias?
Amen. Ondwa Matias, kama ambavyo nimetangulia kusema, namkubali na naamini kabisa atakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana na huduma yake itaenda dunia nzima. Hilo naamini, hakuna ubishi kutokana na kwamba ana uwezo wa kuimba na anasimama katika maombi sana. Amen. Nyimbo, kuna nyimbo ambayo tunategemea kufanya mimi na yeye collab. Hiyo ni nyimbo yake, lakini ananishirikisha mimi. Kwa hiyo itakuwa ni bonge ya nyimbo. Naipigia makofi kabla.
Hiyo tunaisubiri kwa hamu sana.
Kwa hiyo tutakuwa na nyimbo moja nzuri sana, mimi na Ondwa ataimba chorus, mimi nitapita verse. Tutashirikiana, tutakuwa na utaratibu mzuri ambapo itatoka nyimbo nzuri sana kwa utukufu wa Yesu Kristo.
Tumezungumzia kuhusu Ondwa Matias. Hebu turudi kidogo katika uzalishaji, production pamoja na nyimbo zenyewe zilivyosimama. Maana kuna nyimbo zingine tunasikia lakini zinakuwa bado ndio zimeimba maneno ya Mungu lakini bado ule uwezo kiwango chake hakijafikia. Vipi kuhusiana na hizi za Ondwa Matias pamoja na hiyo ambayo mnaenda kuirekodi?
Ondwa Matias uwezo wake ni mzuri tu na studio ambazo amefanya ni nzuri. Kwanza kuna nyimbo kama Mama, sijazungumzia maki nyimbo zake zote nazijua. Kuna nyimbo kama Mama, nyimbo ile ya Mama ukiisikiliza kwa kweli ni nyimbo yenye hisia. Ondwa ameimba kwa hisia sana na nyimbo ina mguso sana. Nyimbo ina nguvu ya Mungu. Yaani unasikiliza mpaka mwenyewe unasema kweli nani kama mama? Mama ni mama, mama ni mama, mama ni mtu mwenye upendo sana. Mama ni mtu ambaye anatulea mpaka leo hii mimi nipo hapa napendeza na shine. Maisha yamekaa vizuri. Kuna mchango wa mama. Kwa hiyo ana nyimbo nzuri sana, nyingi nzuri sana. Kabisa kabisa, na ni mwimbaji mzuri.
Hiyo ni laana, epuka laana. Mfuate mama, mrudie mama. Oh, oh. I love you sweet mami. Oh, niambie thamani ya mama iko wapi? I love you mami, oh. Hakuna.
Producer anaitwa Makarism aka Cheusi. Cheusi Mangala. Huyu ni mtoto wa Kameta. Kwa hiyo tutarekodi pale Kameta mdogo, tutarekodi pale kwake vizuri kabisa.
Kameta mdogo.
Jamaa huwa ananifurahisha sana, akianza kurekodi kwanza, akishapiga biti nzuri akaona tayari imekaa vizuri, anaanza kucheza kabisa.
Huyu ndo katengeneza Haribu.
Hapana, Haribu tumefanya kwa Kameta pale ambapo ni babake mzazi. Kwa Kameta alifanya Haribu akishirikiana na Enoch Jonas na Cliff. Kwa hiyo watu kama watatu walikaa katika ile ngoma na ikatoka vizuri sana.
Maana majina Kameta, Maka kidogo yanachanganya ukisema. Jana usiku tulikuwa tunaangalia angalia wasanii waimbaji wa nyimbo za Injili wa nje ya Tanzania wanavyofanya. Akawa ananionyesha waimbaji fulani fulani, lakini kwa Tanzania akasema bana, huyu ndio role model. Mimi nafuata nyendo za Kaka Mbasha. Tuambie, maana hata kwenye tuseme ukweli tu, kwenye kung'aa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, kaka unaongoza. Nini siri ya urembo?
Amen. Nafurahi kusikia hivyo kama umeliona hilo mtumishi. Asante sana, sifa na utukufu namrudishia Jehova.
Amen.
Nashukuru sana kaka. Mi naweza kusema nashukuru kwa Hondwa kuniona mi kama role model wake na kunikubali na kunithamini na kuniheshimu. Unajua hiyo kuongea sio masiara, inataka moyo na moyo wa upendo kweli mpaka kuongea. Kwamba mi napenda kuvaa na siku zote mimi kwenye kuvaa huwa siangalii gharama. Yaani mimi nikiangalia kitu kizuri kimenipendeza kama hii suti yangu Philips Kali hapa imetulia, kwa imetulia, modo mzuri.
Imekaa imetulia.
Kwa hiyo nalipa gharama, napendeza. Kwa hiyo na mimi mwenyewe napenda kuvaa na ninapenda kupendeza kabisa, yani iko ndani yangu mimi, anapenda.